Stellenbosch bao 1 Zanzibar, walilaumu sana uwanja kwa sababu walitaka bao 3 4 na wanaamini zingepatikana taifa, ila Amani iliwazuia kufanya hivyo. Kwa hiyo imani yao na Amani ni ndogo sana, lakini nilikwisha sema imani na nilikwisha sema lakini Baba Levo, mvua kubwa sio sababu ya maji kutuama kwenye uwanja.
Nilijua kuna kitu kingine, kumbe ni imani.
Ule uwanja tulipigwa kwenye pitch. Tulipigwa, mimi sijali viti wala ni kwa sababu tunaweza tukasimama ila tuone mpira ambao uko vizuri unachezeka.
Yeah.
Kwa hiyo ile pichi tulipigwa, na nimesoma barua hapa, nilikuwa narudia tena. Nadhani ile mechi ya Simba na Al Masry ndio imepelekea CAF wahamishe.
Al-Misri. Al-Masri. Of course, shida ilionekana pale.
Unajua Edo, mwenye timu bora hachagui uwanja.
Yes.
Kwa hiyo kunaweza kukawa kuna slight advantage unapocheza kwenye uwanja wako wa nyumbani, kwa sababu Benjamin Mkapa ni uwanja ambao unaweza kuingiza mashabiki wengi kuliko uwanja yowote ule hapa nyumbani Tanzania, na kwa ukubwa wa mechi Simba angeweza kupata kijiji pale Benjamin Mkapa, lakini nadhani ni issue ya priorities. Simba anataka ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, so uwe uwanja umejaa, uwe uwanja haujajaa, amecheza Zanzibar, amecheza Tabora, mwenye timu bora hachagui uwanja. Kuna standard yes za uwanja, lakini ukisha kuwa na timu bora una uwezo wa kushinda kwenye uwanja wowote. Kwa hiyo Simba
Sema wametolewa kwenye nchi yao na mashabiki wao hawawezi kufika. Zanzibar hapa wanao uwezo wa kupata mashabiki wote wanaowataka.
Hapana.
Nitakuelekeza. Unajua Adela, ukisema hapana, ukisema ndio,
Uwanja wa Amani na Mkapa ni sawa, na ndio maana nimekwambia hapana.
mashabiki wote wanaotaka kwenda kuangalia game ya Simba wataenda uwanja wa Amani.
hapana.
Hawezi kujaa, hawezi kujaa.
Hapana.
Kwanza
Kwa nini hawezi kujaa?
Nani watu wanaweza kupanda, wangapi wanaweza kusafiri kwenda
Unachukua mashabiki wachache sana uwanja, 15,000 20,000.
Sasa kama ukichukua watu 20,000 ndo hauwezi kujaa au ndo utajaa mapema?
Zanzibar?
Yani idadi haitakuwa sawa na kama uwanja wa Mkapa.
Yeah.
Mimi nachokiamini, mechi imehamishiwa Tanzania, Simba wanatakiwa wapate matokeo, waache visingizio.
Alafu mimi nachokiamini kitu kingine Oscar, kabla mechi hii ya pili Simba waijadili sana mechi ya kwanza, kwa sababu ukifungwa goli 4 hata kwa Mkapa usingerudisha.
Yeah. Focus na Yeah.
Ukifungwa goli 5 kule Berkane hata ucheze kwa Mkapa ucheze wapi. Kwa hiyo hii nayo inawatoa Simba mchezoni, kwa sababu Simba wanaamini kwamba wanakuja kumaliza mechi kwa Mkapa bila kujua mechi ya kwanza kule ya kesho kutwa itakuwaje.
Ya tarehe 17. Hiyo ndo itaamua.
unajua Edo, mashabiki wengi wa mpira wanaenda uwanjani kwa mguu.
Yes.
Sijui kama umewahi kufanya observation. Unajua kuna daraja dogo sana, daraja la katikati kwenda juu. Yaani ukipima kwenye mizania, watu wenye maisha ya katikati kwenda juu ni wachache sana wanaoenda uwanjani kuliko kutoka pale kwenye maisha ya katikati na kurudi chini. Advantage ya hizi Simba na Yanga kucheza Benjamin Mkapa ni kwamba watu wanatoka Buguruni, anaenda kwa mguu, ameandaa 5,000 yake, anaenda kwa mguu kwa Mkapa na anarudi kwa mguu.
Wanatembea.
Yaani hii observation ukiifanya vizuri ndio utajua ni kwa namna gani inawagharimu Simba na Yanga mechi zinapokuwa nje.
Vizuri vizuri, vina gharama.
Ukipeleka Zanzibar, unahitaji mtu ambaye ana nguvu za kiuchumi za kulipia boti au tiketi ya ndege, kulipia hoteli,
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
kulipia chakula.
Kila kitu ni gharama.
Watu wengi wa mpira kwenye nchi yetu hapa Dar es Salaam, kuwa very specific, mechi inapokuwa imekwisha pale Benjamin Mkapa, wanaoondoka na magari ni wachache kuliko wanaorudi kwa mguu.
Yeah.
Yeah.
Na daladala
Kwa hiyo kitendo na daladala. Kwa hiyo kitendo cha kuipeleka mechi Zanzibar unatengeneza limitation ya watu wengi kutoka
Yeah.
mashabiki kwenda.
hapa kwenda uwanjani. Kwa hiyo there is a disadvantage ya mechi kwenda
Mimi nawaelewa, namuelewa. Yeah, namuelewa Oscar,
Na hao ndio
kule.
namuelewa
washangiliaji hao.
Ila mimi nachojua Oscar, mashabiki wa Simba walikopo Zanzibar wanaijaza Amani.
Oscar, namuelewa Edo. Yeah.
Hahitaji hata shabiki mmoja avuke kutoka bara.
Na mimi
Mashabiki wa Yanga waliokopo Zanzibar wanaijaza Amani. Ule uwanja ni mdogo. Population ya Zanzibar watu 700,000. Watu wangapi na ninakuwa? Sio watu wengi sana.
Yeah.
Wapi?
Sio watu Zanzibar.
Inazidi milioni.
Inazidi milioni,
Ndio.
Yeah.
inazidi milioni. Lakini bila hata mashabiki kutoka huko, Amani inajaa.
Mimi nachokiamini, mimi nataka kuambia kitu kimoja. Kwanza, kwa Tanzania swala la mashabiki wala halina mchango wowote kwenye timu zetu, na nitakwambia kwa sababu gani.
Ukienda kuangalia kwenye timu za wenzetu, ukienda kucheza Casablanca huko, unaona namna ambavyo mashabiki wanaishangilia timu yao kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mashabiki katika timu zetu hizi Simba na Yanga tunapigania mashabiki wajae, wanashangilia matukio tu.
You are right.
Sasa huo mchango wao ni upi katika kwenye timu?
Haifai. Mdogo.
Wanashangilia matukio tu, mtu kapigwa chenga, hey!
Baadaye anakaa.
Ukitulia na wao wanatulia.
Wanatulia. Hey!
Haitakiwi.
Nenda kaangalie wakiwa wanacheza Al Ahly huko kwao.
Hata wakifungwa wanashangilia muda wote.
Yaani wanakuzomea wewe mpinzani, wanashabikia timu ya kuanzia mwanzo wa game mpaka mwisho.
Wana vibe.
Hapa kwetu tunasubiria magoli, tunasubiria kama mtu anakimbiza anataka kwenda kufunga ndo baada ya hapo kimya. Mnawapigania wa nini?
Unajua Baba Levo, tunaposema Benjamin Mkapa haishii tu kwenye staili ya mashabiki wa soka la Tanzania wanavyoshangilia.
Yeah.
Simba imewatisha vigogo wa Afrika kwa Mkapa. Si unanielewa? Kila vigogo wote ambao wamekuja recently kucheza dhidi ya Simba hawajachomoka kwa Mkapa. So with that ikiwepo kwenye mind, mpinzani anakuja anajua huku stoki.
Hatoki mtu.
Kwa hiyo kuna issue ya kucheza na akili kwamba Simba wametengeneza mazingira ya kutisha kwa Mkapa.
Yeah.
Ndio maana amekuja Ahali kafa hapo, akichomoka naondoka na sare. Unanielewa? Wamekuja hao wa Morocco wamefia hapo kwa Mkapa na wengine wote ambao wamekuja kucheza na Simba. Ukimpeleka Zanzibar, ile fear factor ya Benjamin Mkapa Stadium inaondoka.
Yeah.
Na ndio maana unaweza ukakaa ukicheza na Liverpool.
Yeah.
Edo alikuwa anazungumza hapa, ukicheza na Liverpool Anfield, yani ni kitu kingine tofauti unachokutana nacho.
Wanapigwa kwa tano bana.
Hatusemi kwamba hawawezi kufungwa, lakini nisikilize tena, hatusemi kwamba hawawezi kufungwa.
Wanapigwa tano hapo hapo. Yeah.
Tunasema kuna fear factor wameitengeneza wanapocheza Benjamin Mkapa.
Yeah.
Adela, timu kama Berkane huwezi kuletea hizo mambo ya fear eti kwamba wataogopa.
Alifungwa hapo Berkane,
Watakachokifanya, wewe unajua
Kwani Berkane ni nani?
alifungwa na Simba hapo.
Berkane vizuri.
Najua.
Kila mtu anakimbia mle.
Mara ya mwisho Berkane
Usiwatishe Simba.
Berkane kila mtu anakimbia.
amekuja hapa amekufa kwa Mkapa.
Hebu kuwa mzalendo basi.
Berkane. No.
Sio uzalendo, sio hata uzalendo. Berkane mechi ya mwisho amecheza na Mnyama, kafia hapo.
Sasa.
Nisikie, nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia head to head ya Berkane na Simba ndio unaweza ukapata picha kamili. Sijui kama unanielewa. Tusihadisie, tusirudi huko nyuma. Acha twende hapa mbele.
Lakini
Berkane hawezi kuhofia kwa kuangalia mashabiki.
ila
Wangekuwa anawakuta mashabiki wamejaa uwanjani alafu wanamzomea, ingekuwa inaleta impact. Lazima tuwasaidie hao wasemaji wetu wakina Ahmed Ali, Ali Kamwe, wamekuwa wanatengeneza tension, mashabiki wajae uwanjani. Wakijaa wanatengeneza mashabiki bubu. Tubadilike ili hawa hizi timu zetu mashabiki tuzisaidie kwa kuzipa pressure timu za upinzani kwa kuzizomea na kushangilia timu zetu, kushangilia mabendera manini mwanzo mwisho. Kuna muda timu inacheza iko kwa Mkapa pale, unasikia tungoma tu ding, kudum, ding, kudum. Tuko kule tungoma.
kabisa.
Nakwambia kweli tungoma tu, yani kale ka kikundi ka ngoma ndo kanayumba hako hako. Nenda kwa wenzetu, wameshavua mashati.
Mashabiki wametulia mwanzo mwisho.
Na baridi
Edo sana wewe unatembea, kuna baridi,
Yeah.
inapiga na mpaka jasho linawatoka.
wanavua mashati. Lazima uogope.
Hiyo ndo support
Hiyo ndo fear anayosema
Baba Levo
yenyewe.
Oscar itafanya kazi. Lakini kivyo vyote vile mkiwa mabubu hapo hapo kwa Mkapa mtapigwa 5 na kule tena mtapigwa 5, 10, mkasalimie ndugu zenu.
Na hili lakini kusema kweli lazima tuweke wazi, wa kujilaumu ni sisi wenyewe.
Yeah.
Naona watu kama wanataka kuwalaumu CAF, wa kujilaumu ni sisi wenyewe.
Yeah.
Pambano la mwisho limeharibika na Simba wenyewe walikiri kabisa kwamba pambano wangeweza kushinda bao nyingi zaidi ya Al Masry, lakini haikuwezekana kwa sababu ya hali ya uwanja.
Yeah, of course.
Na vile vile si ajabu kuna fitina zimetoka Tanzania kwenda kule, kwa sababu sisi wenyewe tunajiandaa na michuano hapa ya CHAN.
Hey, how's that New Year's resolution going? What are you talking about? You know, that YouTube channel you say you're going to start? Well,
Ya CHAN. Tunajiandaa na michuano humu ndani. Kwa hiyo na uwanja ambao tunategemea kama roho ni huu hapa. Kwa hiyo sisi wenyewe tujilaumu kwa nini uwanja, na hii tabia ya maji kutuama Adela haijaanza leo wala jana wala juzi. Na ile game ni finali.
Yeah, ni ya muda mrefu.
Na CAF hawataki, yaani unafika kwenye finali mtu anapiga mpira unasimama.
Kuriski.
Mtu akipiga, yani finali ladha yote inaondoka. Pale wako sure Ni sawa sawa na majuzi kuna uwanja mmoja nimeuona inapiga mvua kweli kweli hapa hapa nchini, lakini mechi inachezwa kama kawaida. Nadhani hata KMC the same. Inapiga mvua kweli kweli, mechi inaendelea kama kawaida. Viwanja vingi sana sasa hivi kwako.
Sio changamoto ya. Lakini sasa tuimalize hiyo Edo.
Sio changamoto tena. Lakini ule uwanja mkubwa wa taifa, kusema kweli, unaweza ukaharibu finali. It's a disadvantage kwa Simba kwa kiasi kikubwa, lakini wa kujilaumu ni sisi wenyewe, kwa sababu hii pitch tumeendekeza.
Yeah. Wenyewe.
Baba Levo, nadhani uwanja umetengenezwa mwaka 2007 hivi, umefunguliwa miaka hiyo.
Yeah.
Abdi Kasim anafunga bao la kwanza, na hili tatizo limekwenda mwaka baada ya mwaka kutengeneza pitch.
Lakini si mara
CAF, barua ya CAF imesema ilikuwa kino, wanaamini si rain season kwa Tanzania.
yeah, of course.
Yeah.
Wana sababu, CAF wana sababu ya msingi ambayo tunapaswa kuielewa.
Yani kwa kifupi ni kwamba
Tungeacha kuposti Benjamin Mkapa Stadium. Unajua kwa sababu gani? Yaani kuna muda tunataka kuprove kitu ambacho hakipo. Yaani tunauposti sana uwanja
unajua mvua ikinyesha
Mvua iki yeah.
kuonyesha kwamba no problem. Unanielewa? Wakija watu kupima standard hawaoni.
Hawaoni.
Kwa hiyo tungeacha kuuposti Benjamin Mkapa mpaka utakapokuwa sawa, kwa sababu kuuposti na kuonyesha tunaukagua, tunafanyaje, kuna standard za CAF ambazo hatujazifikia, tusijidanganye.
tunaukagua sisi wenyewe, kafu hawapo.
Tunaukagua sisi wenyewe na tunauposti bila CAF na tunapongezana yani.
Ni bila kafu. Unajua
Oscar,
Tuuache uwanja upumzike, uwanja hauko bado tayari. Matengenezo yakikamilika,
enda nao.
CAF ndio ambao kwa mujibu wa hii barua, CAF ndio walifanya ukaguzi hadi kuchukua haya maamuzi.
Baada ya hapo tukaenda kuukagua tena sisi, kuambia sasa uko vizuri.
Ndio wakachukua haya maamuzi. Haikuwa sisi. Yaani CAF ndio walifanya maamuzi.
Walikagua alafu ndo wakaja na hayo maamuzi.
Edo, baada ya kafu kwenda kukagua wakafanya maamuzi kwamba uwanja hauko sawa sawa.
standard tuna miss kwenda kukagua na tunaona.
Sisi
Kwa standard za sisi lakini za CAF bado.
jamani, mimi nadhani viongozi wetu wangewekeza nguvu kubwa kwenye kuwashawishi kafu wa ukubali uwanja kuliko kwenye kupost kuone kama kafu wanatufitina. Unajua hii kupost kama uwanja uko sawa sawa, afu kafu wanaonyesha kama uko sawa sawa, ni kama kafu wanatufitini.
Au tunapingana nao.
Yaani kafu wanaonyesha kama wanatuletea maneno ambayo hayaendani na uhalisia.
Hayapo.
Sasa mimi kwa upande wangu, mimi naamini wapambanaji wetu, viongozi wetu wa waziri wa michezo, naibu waziri, mzee wangu, ndugu yangu Mwana FA, lakini pia katibu wa wizara, nadhani ndo mzee Msigwa, wanapambana kwa nguvu zao zote kuhakikisha hizi dosari, kwa sababu hizi dosari zikienda hivi tutafika mpaka kwenye CHAN.
Yeah. Of course.
Yaani itakuwa ni haya haya ambayo yanatokea this time.
Turekebishe mapema.
Kwa kama tunakubaliana kama uwanja una mapungufu, ni vyema kung'oa ile pichi na kuweka pichi mpya, kwa sababu hapa kesho kutwa tunakuja kwenye game ambazo takataliwa watu, mbungi itaenda kupigiwa Zanzibar au itaenda kupigiwa nadhani
Zanzibar.
Kenya na Uganda, kwa sababu ile si nchi tatu.
yeah, kwa tutakosa burudani.
Yeah, nao pia wamo.
Kwa wataalamu wakiangalia wakipima wanaona kama uwanja haufai, bado una matatizo.
Hafai.
Viongozi wetu wakienda pale wakila wakikanyaga wanaona jamani, hivi shida iko wapi?
Mbona tuko vizuri?
Lakini pia unasikia Baba Levo, hata uwanja wetu ukija ukitengemaa na ukakaa sawa sawa ukamiti hizo standard, tupunguzie matumizi Benjamin Mkapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani unajua kuna activities nyingi sana na some of them ni unsport activities.
Hivi bado kuna ile mikesha ya Pasaka pale?
Pasaka ni lini?
Mimi ninachosema tupunguzie
Kuna kuwa na ile mikesha ya Pasaka.
Pasaka ni lini?
matumizi hata baadhi ya mechi. Inaweza ikawa mashindano yoyote. Yaani sio kila mechi ikachezwe Benjamin Mkapa. Sio kila shindano liende pale. Kwa hiyo kunaweza kukawa kuna some technicalities za kwenye ubora na kwenye nini, lakini tuangalie na matumizi ya ule uwanja.
So far katika ligi wamejitahidi, kwa sababu Simba na Yanga huwa zinacheza zenyewe tu pale au zikicheza na Azam. Lakini wote hao wawili mapacha wa Kariakoo wako KMC.
Yeah.
Zamani walikuwa wanacheza Azam. Lakini pamoja na kuacha hiyo, unakaa mwezi mzima uwanja utumiki, bado pichi likatuletea ile mambo ya Almasri. Kabla ya Almasri pale uwanja umekaa mwezi mzima uchezwa,
Lakini Almasri sijuzi tu Edo, kwa sababu hapo tulishafanya matengenezo sana ya huo.
lakini ndo nasema
Yeah.
Yaani tayari tumeshaingia jambo. Yaani tulishaingia shoti pale. Ndio tumekuja kuamka yani. Lakini huko nyuma huu uwanja umeshatumika kwenye matumizi mengi sana ambayo hayakuwa ya kimichezo, na hata ya kimichezo mengine yangeweza Kupelekwa sehemu nyingine na maisha yakaenda. Tulikuwa tuna huko nyuma watu wakiambiwa wakacheza, unajua huu uwanja Simba na Yanga wana mashabiki wengi, mbona wanacheza hapo KMC?
Kweli.
Bila shida yoyote.
Unajua hizi timu zina mashabiki wengi, haziwezi kucheza Chamazi. Unakumbuka by then?
Yes.
Imekuja hiyo agenda. Simba na Yanga wanacheza hapo KMC Complex.
Sasa hivi.
Hatusikii tena, karudi. Kwa sababu unataka uwanja mkubwa umeujenga. Yaani unataka okay, Simba mngekuwa mnataka uwanja mkubwa mngeujenga. Unanielewa? Kungua pale Bunju kuna Mall Simba Arena, watazamaji ni 75,000.
Hakuna shida, hakuna shida.
Kulikuwa kuna shida gani?
Bwana, mimi leo kimenikuta kituko.
Nini tena?
Sio kimenikuta mimi, nimekiona kituko. Unajua hii barabara ya chini siku hizi kila mtu mkubwa, ili mradi gari yake ameweka zile taa na zile.